Sasa kipindi wanaendelea kupiga umbea ndani, mlango ukawa unagongwa. Kumbe akina Danjuma wameshafika. Rafiki yake na Beti akanyanyuka akaenda kufungua mlango. Ili anafungua mlango anakutana nao face to face, yani anakutana na Criston. Criston anamwambia vipi, naweza nikaingia ndani? Akamwambia unaweza kuingia. Ili anaingia, mchizi anachunguza tu nyumba. Watoto wakishua afu amejipata kimaisha. Kwa hiyo anashangaa tu mwanamke gani huyu anavumisha uvumi kutembea na yeye afu anaishi kaa choo hiki. Anashangaa tu mazingira ya nyumba. Wakati anashangaa, Maya Beti naye anatoka ndani. Mshikaji akamwambia, nafikiri wewe ndo utakuwa unaitwa Beti. Beti akajibu, wewe ndo mimi. Sasa Danjuma akawa anamuuliza Beti, hii maana yake ni nini? Wewe kuvumisha uongo? Beti akawa anajitetea anasema hapana, naweza nikaelezea nini kilichotokea. Akawa hataki kabisa kusikiliza Danjuma. Anamwambia sikiliza, hili jambo ambalo umelianzisha inabidi ulimalize, na ulimaliza kwa mfumo mmoja tu. Utaongea maneno ambayo mimi nayataka ukiwa live kwenye Instagram, ili uue hizi rumors zote zinazoendelea. Hii ya kuomba live kwenye Instagram page kwake ilikuwa ni ngumu sana kwa Beti. Akapiga mpaka magoti, akamwambia naomba unisamee, naomba tumalize kwa njia nyingine, hii itanidhalilisha na watu watanidharau na wataniona mimi ni muongo, kwa hiyo itanipotezea thamani kwenye jamii, naomba unisamee, naomba tumalize kwa njia nyingine. Lakini Danjuma akakataa, akamwambia hapana, hii ndio njia pekee au nikakufungulie mashtaka. Hakuwa na namna tu, ikabidi akubali kukiri kupitia live kwenye Instagram. Wakampa karatasi kinyonge kabisa. Beti akaanza kusema maneno ya kujidhalilisha mwenyewe, mimi ni muongo, nilizusha tu, maneno kibao. Wananchi wakawa wanaona kumbe huyu alikuwa anataka kuharibu image ya mtu ambaye tunampenda. Yeye akawa anajitetea kwa Criston, lakini akawa anajaribia kwa wananchi, na wananchi wanampenda sana Danjuma. Kwa hiyo ni kama vile akawa amenunua ugomvi na wananchi ambao wanampenda sana huyu mshikaji. Aliongea maneno mengi mengi sana na thamani yake ikawa kama vile imeshashuka. Wakina Danjuma baada ya kumaliza jambo lao wakaondoka. Beti baada ya kukata Instagram live akawa anaumia tu pale, analia. Rafiki yake akawa anambembeleza, ameshajidhalilisha kwa wananchi, nchi nzima taarifa zake wanazo, kwao wanamuhesabu kama yeye ni muongo. Sasa huku mtaani habari zikawa tayari zishatapakaa, zishabadilika. Oya, yule msichana muongo mpumbavu tu. Watu wakaanza kama vile kumzungumzia tofauti na mwanzo walikuwa wanazungumzia kwa uzuri, sasa hivi kwa ubaya. Danjuma alivyofika nyumbani kwake, Sophie akawa ameenjoy sana, amesema umefanya vizuri, anaenjoy mwenzake kudhalilishwa, yeye ndo anafurahia. Lakini mshikaji ni mtu mzuri sana, kwa kile ambacho amekifanya ni kulinda tu image yake, lakini hakufurahia. Kwa hiyo akawa hana mudi, akamwambia mimi naenda kupumzika. Yeye mwenyewe akashangaa, rafiki yangu mbona leo kama vile hayuko sawa? Mshikaji akaenda kupumzika zake ndani. Huku upande wa pili kwa Beti, kila kitu kilibadilika kwenye maisha yake. Watu ambao walikuwa wanamheshimu wakaanza kumdharau tena. Ameenda kwa bosi wake ambaye mara mwisho alimnyenyekea sana, akamstopisha hapo hapo mlangoni, akamwambia wewe huwezi kunifundishia mwanangu tabia nzuri wakati wewe mwenyewe muongo. Haya toka. Akaomba sana, akamwambia mimi nahitaji kazi bosi, naomba usiniachishe kazi. Lakini bosi hajaelewa, akamfukuza. Anarudi nyumbani kwake, anafika njiani, watu wanamkimbiza, wanamfanyia vitendo vya ajabu, wanamwagia maji, wanataka kumpiga, wanamdhalilisha. Yaani kifupi, maisha kwake akawa shabadilika, akawa hana amani tena, kama kila kitu kimeshabadilika, vitu vimekuwa vibaya upande wake. Oh my God. Sasa huku upande wa pili kwa Criston, yule msichana Sophie anaenjoy kile ambacho kinamtokea Beti, kwa sababu yeye kama vile aliumia baada ya Beti kuzusha lile jambo, kwa akawa anafurahia. Criston akamuuliza unafurahia nini hapo? Akamwambia si yule msichana, tazama, tazama kinachotokea. Lakini mshikaji Criston akawa hajaenjoy kile ambacho kimetokea kwa ule msichana, kwa akawa anaumia, lakini hana tu cha kufanya. Beti akafika nyumbani kwake, ana uchungu tu, ameloa mwili mzima, watu wamemwagia maji, wamempiga, wamemtukana, wamemchukua video. Akawa anamwambia rafiki yake, mimi siwezi kuishi haya maisha, nilimuomba yule mshikaji msamaha lakini hakutaka kunisikia. Leo hii maisha yangu yamebadilika, siwezi kufanya jambo lolote, kila mtu ananicheka mimi, kifupi siheshimiki tena. Hiki ni nini? Rafiki yake akawa tu pale anamtuliza, yataisha, vumilia. Msichana anaumia tu. Sasa Beti kwa kuwa mambo yashamfika shingoni, ikabidi tu amalize ili tatizo lake kwa kuingia tena Instagram, kwa kuona anaweza akapata huruma ya waja. Kwa akaingia Instagram akaanza kusema, jamani, mimi sikufanya kwa tension, ilitokea hivi hivi. Akaanza kuhadisia tangu mwanzo mpaka jambo lilipofikia. Wakati ambapo anafanya hiyo Instagram live, mchizi naye upande wake Danjuma alikuwa anaona kile ambacho kinaendelea. Kwa kama akawa amejisikia vibaya, kama yeye ndo sababu ya msichana kupitia mabaya, akawa anasema mimi kwenye maisha yangu sijai kupitia wakati mgumu kama huu. Nilimuomba yule mshikaji, nilimwambia anisamee, niombe msamaha tumalize kwa namna nyingine. Aligoma, wakachukua karatasi wakalazimisha niongee yale maneno. Yale hayakuwa yangu, ukweli ndio huu ambao mimi nimewaambia leo. Kwa watu pia wakaanza kujua nini ambacho kimetokea.
Kwa wengine wakawa kama vile wanaanza kuwa upande wake, wengine wanakuwa kama wako upande wa Danjuma. Sasa hii ilikuwa kama vile inamharibia Danjuma, kwa maana alimlazimisha mtu aseme maneno ambayo yeye hakutaka kusema. Lakini pia Sophie akawa amechukia zaidi kitendo cha Beti kuongea yale maneno kwenye Instagram, ni kama vile anaharibu image ya mtu ambaye pia naye anampenda. Kwa akawa kama vile amenunua vita, akawapigia watu akamwambia, sikilizeni, fanyeni huyo msichana ajutie maisha yake, yani mfanyeni jambo lolote litakalomfanya aumie. Kwa akawapa watu kazi. Hiyo kazi akawa ameitoa Sophie bila kumwambia mtu yoyote. Sasa Beti maisha yake yakawa ya kujificha, hata akitaka kwenda kutupa uchafu inabidi avae koti ajifiche na sura. Wakati anatoka nje anataka kutupa uchafu, mara wametokea watu wakaanza kumpiga bwana, huku anarekodi video. Kumbe wa watu wametumwa na Sophie, sio mashabiki ambao wao wamekuja kwa mapenzi yao. Lakini bahati nzuri wakati wanampiga, Danjuma naye alikuwa ameamua kufunga safari kuja kumtafuta huyo msichana ili amuombe msamaha. Kwa akamkuta anapigwa, akamtetea pale. Watu wakaambiwa msipoondoka hapa tunawaita polisi. Watu kila mtu na njia yake wakakimbia. Msichana ananyanyuka pale, Beti anaelekea nyumbani kwake. Anafika nyumbani kwake anakuta nyumba iko shagala bagala, kila kitu kimetupwa tupwa. Kumbe vijana wa Sophie bwana wakawa wameenda hadi nyumbani kwake, wamefanya uharibifu wa maana. Lakini bahati nzuri Danjuma alikuwa nyuma yake anamfuatilia. Kwa hiyo naye akafika mpaka nyumbani kwa msichana, akaiona ile hali. Msichana akawa anaumia. Danjuma anataka kumtuliza Beti. Beti anambia achana na mimi, nilikuomba msamaha, wewe ndio umesababisha niishi haya maisha. Kwa hiyo ni kama vile akawa anamchukia Danjuma, akawa anajihisi kama vile yeye ndio sababu ya matatizo yote. Akamwambia sikiliza, sasa hivi wewe maisha yako hayako salama tena, watu wanakuinda. Sasa ili uwe salama inabidi tuwaze sehemu gani ambayo unaweza ukaenda kuishi ili uwe salama. Msichana akasema sina pa kwenda, mimi hapa mjini sina ndugu, kwa hiyo sijui, labda unipeleke hoteli. Danjuma akasema hoteli hapana, bado hauwezi kuwa salama, watu wanaweza wakakufuata. Mimi nina wazo, twende ukaishi kwangu. Beti akakataa, akasema kwako watu ndo watazidi kufikiria masuala mengine yoyote. Akamwambia sikiliza, mimi kama Danjuma sijali kuhusu watu, kuanzia leo nitataka kuishi naye mpaka ya matatizo yakiisha, kwa hiyo twende nyumbani kwangu. Kwa hiyo Danjuma akamchukua Beti, wakaenda nyumbani kwa Danjuma. Kwa akaenda kuishi na star ambaye watu wengi wanampenda, yeye anapata bahati ya kwenda kuishi naye kwa muda. Sasa Beti kwa maseki ambayo aliyapitia hakulala kwa siku kadhaa. Alipofika kwa Danjuma akawa kama vile ana amani, aliuchapa usingizi kwa muda mrefu sana mpaka Danjuma mwenyewe akapata wasiwasi, akaenda chumbani kwa msichana akawa anamtazama mzima huyu. Kwa bahati nzuri akawa ameamka. Akaja mfanyakazi akamjua mtu mpya ambaye anaishi naye, akapewa majukumu, bwana utakuwa unamhudumia, tupo naye kwa muda hapa. Mfanyakazi akamfahamu, kwa akaanza kuishi kwa Danjuma. Sasa unajua msichana uzuri ulijificha tu, ye mwenyewe ni mzuri, sema unajua alikuwa anaishi maisha ya Kiswahili. Kwa siku ya kwanza tu kwanza akapiga wigi lake la kishua, akawa amependeza, akapiga t-shirt yake ya maana, wakawa wako sebuleni wanapiga zao wine pale. Yaani kidogo sasa anaanza kupata amani. Danjuma akamwambia Beti, sikia, kwa sababu mimi ndo nimeanzisha matatizo, nitayamaliza. Beti akamwambia hamna shida, ni makosa yangu. Akamwambia hapana, sio makosa yako, timu yangu na mimi tunalishughulikia hili, litaisha. Basi bwana, wakawa marafiki, wakawa na hang out pamoja hapo hapo, wanapiga story kwenye nyumba, hawatoki nje kwa sababu msichana hawezi kutoka nje, watu wanamchukia. Basi wakapata nafasi ya kujuana. Beti akaanza kumsimulia historia yake kwamba wakati anasoma walikuwa na pesa, lakini baba yao na mama yao baada ya kufariki maisha yalichenji na watu wakaanza kuwacheka shuleni, na mpaka wanamaliza shule hakubahatika tena kupata kazi nzuri, akawa anaungaunga tu kwenye maisha yake. Na kuna msichana ambaye anaitwa Sari, ndio sababu yeye anamchukiaga bila sababu. Kwa hiyo siku ambayo anamuuliza mpenzi akataja K, na baada ya kutaja K ndio wao wakajumlisha kama ni Christon Danjuma, na yeye akashindwa pale pale kusema hapana. Kwa uvumi ukakua, ndo hilo ambalo limetokea. Mshikaji akajihisi kama mwenye makosa vile, hakutaka kumsikiliza mwanzoni, kwa akawa kama vile anataka kulipia yale makosa yake. Wakawa marafiki bwana, wanaongea vizuri kabisa na wanaelewana. Hapa tunajifunza jambo moja, kadri jambo linavyozidi kuwa gumu, basi jua jambo jepesi linakuja. Wakati wa Mungu ni wakati mzuri sana. Wahenga wana msemo wao mmoja, wanakuambia kadri usiku unavyozidi kuwa mkubwa, basi asubuhi inakaribia. Kwa maana inapofika saa 7, saa 8, saa 9, maana yake saa 2 asubuhi ama saa 12 asubuhi inakaribia. Kwa hiyo unapopitia wakati mgumu, muombe Mwenyezi Mungu akutoe kwenye wakati mgumu. Usiwe unamkufuru Mwenyezi Mungu na kuona kama vile umeonewa. Hauwezi kufika mafanikio mazuri bila kupitia njia ngumu, na ndio maana wanaofanikiwa sio wengi, kwa sababu sio rahisi. Muombe sana Mungu kwenye wakati mgumu. Leo hii Beti ni rafiki yake na Danjuma, lakini mwanzo wa kujuana ulikuwa kama ni mbaya hivi. Hauwezi kujua kama mwisho wao ungekuwa ni marafiki na wanaongea vitu vingi, wanashikana mpaka mkono, unaweza ukasema ni wapenzi.
What a moment! Mungu anatenda. Sasa urafiki wa Beti na Danjuma ukazidi kuwa mkubwa. Danjuma akamchukua akampeleka kwenye makeup. Msichana akapigwa ma makeup ya maana, akawa bonge moja la pini. Bado haikuishia hapo, akamwita photoshoot, akawa anamgonga photoshoot. Lakini wakati ambapo anapigwa photoshoot, Danjuma naye akawa anamchukua video kwenye simu yake. Maana yake yeye akiiposti kwake, watu watajua kabisa hawa ni marafiki kweli. Kwa hiyo hata ule uvumi wa watu kumchukia mtaani utaisha. Kifupi walikuwa marafiki sana. Siku moja Danjuma akaamua kuingia tu live akiwa kwenye gari yake, akawaambia mashabiki zake, jamani, nilikuwa na matatizo siku mbili tatu na msichana mmoja ambaye anaitwa Beti, lakini nashukuru matatizo yetu tumeyamaliza na sasa ni marafiki wazuri sana. Kwa hiyo naomba na nyinyi pia mumchukulie kama mtu mzuri, sitaki kabisa mumdhuru kama mnanipenda mimi. Kwa hiyo akakria kwa kusema hivyo, na unajua akishasema hilo neno watu hawezi kumsumbua tena. Huku upande wa pili Beti yuko nyumbani, mara mfanyakazi anaingia, anafika kwa Beti anampatia simu, simu ya maana, sio kitochi, yani anapewa na Danjuma. Sasa upande wa pili yule Sophie Kiherehere ni kama vile akawa amepatwa na wivu, akamfuata rafiki yake akawa anamwambia, Danjuma, kwa nini umetengeneza ile video kule Instagram? Akamwambia nimeongea kwa sababu nilikuwa nataka nisolve matatizo ambayo mwanzo nilianzisha. Rafiki yake akachukia sana, akawa hajapenda. Wakati ambapo wanaendelea kulumbana, mara huyo Beti anaingia. Ile kuingia msichana anashangaa, he, huyu kafata nini hapa nyumbani kwako? Danjuma akamwambia naishi naye. Akamwambia kwa nini usingempeleka hoteli? Akamwambia hoteli hakukuwa salama. Akamwambia mimi rafiki yako unanikataliaga nisilale nyumbani kwako hata usiku mmoja. Cha ajabu leo unamchukua msichana unamleta nyumbani kwako na unaishi naye. Hii sio kawaida. Danjuma akawa amepoa, akamwambia kawaida, kwani kuna shida gani? Akamwambia haiwezekani, hii sio kawaida. Akasusa akaondoka zake. Danjuma naye akumfuata, wakabaki wawili, Danjuma na Beti. Beti akataka kama kuondoka hivi. Danjuma akamwambia hapana, we kaa hapa. Vipi unasemaje? Akamwambia nimekuja kukwambia asante kwa simu ambayo umeninunulia. Akamwambia usijali, karibu sana. Basi Beti bwana akarudi chumbani kwake, ikabidi ampigie hadi rafiki yake. Akamwambia huwezi kuamini, huyu mshikaji atabiriki kabisa. Yaani amebadilika, amekuwa mtu mzuri zaidi, ananitunza vizuri, amenipa furaha, kifupi na enjoy, ameninunulia hadi simu ya gharama. Da, mshikaji ana roho nzuri sana. Sasa Danjuma na Beti urafiki ukawa umezidi kupamba moto. Wakawa marafiki ambao wanatoka out sometimes, wanatembea mara kwa mara, lakini pia wanacheza draft mara kwa mara. Yani walikuwa wana enjoy zile moments. Na yule msichana ambaye alikuwa amesusa ni kama vile nafasi ile ya yule msichana akawa ameichukua Beti. Patamu sana hapa. Haikuishia kwenye michezo pekee na kutembea, hadi kupika wakawa wanapika pamoja. Yani unaweza ukasema ni wapenzi, kumbe ni watu ambao walitoka kwenye shida kuwa kwenye urafiki sasa. Wagomba nao ndio wapata nao siku zote. Sasa huku kwa Sophie, binti ambaye amesusa, anaona apigiwi simu. Kwa hiyo ikabidi sasa mwenyewe apange mipango namna gani ya kupata mambo mabaya ambayo Beti alikuwa anafanya zamani. Kwa hiyo akapiga simu kwa marafiki zake Beti. Kweli bwana, akapata taarifa mbaya kuhusu Beti. Kwa akawa anaiwaza namna gani ya kuifikisha kwa Danjuma ili amharibie Beti. Huku upande wa pili kwa Beti, Danjuma amekuwa gentleman kupitiliza. Anampikia hadi chakula msichana. Anamwambia njoo ule, leo nimekupikia chakula. Mshikaji hivi vitu alikuwa havifanyi kabisa, lakini kwa Beti akawa anavifanya. Beti akawa anajionea kama mauzauza tu, ajua huyu star, lakini leo hii ananinyenyekea na tunaishi vizuri. Aamini anamtazama tu Danjuma. Siku moja wamekaa wanaongea zao, huwezi amini, Beti akashindwa kuvumilia, akamwambia sikiza Danjuma, mimi sikuwahi kufikiria kama wewe utakuwa mtu nice sana. Nikajua utakuwa mtu wa kujiona kujiona, mtu wa kujigamba gamba, lakini umekuwa tofauti kabisa. Akamwambia mimi ni mtu wa kawaida sana na napenda kuishi na watu, lakini kibaya zaidi kazi yangu tu inanihitaji kuwa na mifumo ya kujificha, lakini sipendi maisha ambayo naishi. Kama ninavyoishi na wewe hapa, na enjoy sana. Kwa hiyo haya ndo maisha yangu halisi. Kila kilichokuwa kinatokea kati ya Danjuma na yeye Beti, akawa anampigia rafiki yake akamwambia huwezi kuamini rafiki yangu, tulikuwa kama watu ambao tuelewani, lakini sasa ni marafiki, tunakaa tunaongea, tunashauriana. Kama leo tumekaa kwa muda mrefu sana. Rafiki akamwambia sikiliza, anaweza akaja kuwa mpenzi wako huyo. Akamwambia hapana, hawa watu maarufu na mimi wapi na wapi, sisi ni vitu viwili tofauti. Yeye tajiri na maarufu, mimi ni maskini na sio mzuri. Rafiki akamwambia upendo unazalishwa popote bwana, huwezi kujua. Akamwambia achana na hayo. Kwa akawa anampa taarifa rafiki yake. Sasa baada ya kukaa kwa muda mrefu Beti, kumbuka Beti aliletwa hapa ili yale masuala yaishi ya kule mtaani. Na baada ya mambo kupoa kule mtaani, Beti akaamua kupanga nguo zake ili arudi kule alipokuwa anaishi. Lakini wakati anapanga nguo alikuwa hajamwambia Danjuma. Mara Danjuma anatokea anamwambia vipi, mbona unapanga nguo?
Akamwambia hapana, mimi nimemaliza, nataka kurudi mtaani. Danjuma akamwambia hapana, mimi nimekuzoea, nataka uishi hapa. Beti akasema hapana, siwezi kuendelea kuishi hapa, mimi na wewe itakuwa ni picha mbaya, kwa hiyo umenisaidia, naomba niondoke. Danjuma hakuwa na namna, ikabidi amruhusu, lakini akashindwa kuvumilia, akamsogelea pale pale, akamwambia kama unaogopa kukaa hapa kwa sababu watu watajua mimi naye ni marafiki na tunakaa pamoja, tunao uwezo wa kuwa zaidi ya marafiki, kwa nini tusiwe zaidi ya marafiki? Beti akawa anashangaa huyu anamaanisha nini? Mshikaji hajataka hata kufikiria zaidi, akamsogelea akataka kumkisi, ili anataka tu kumkisi, mara mlango unaingia, kaingia kielele Sophie, hata hodi hajapiga anaita Danjuma. Danjuma akageuka kaonana naye, ikabidi aseme ule msichana, vipi, kuna kitu nimewastopisha? Beti akaitikia hapana, hakuna kitu. Lakini Danjuma akasema yeye kuna kitu umekikatisha. Sophie akasema sasa nani uko sahihi? Wewe unaosema nimekatisha, wewe unaosema hamna nilichokatisha. Danjuma akaamua tu aondoke, lakini akabaki pale Sophie akamkata jicho Beti, huyo naye akaamua tu kuondoka. Huku nyuma Beti kabaki ana enjoy, anafurahi, anatabasamu, anaona yes, mbona kama vitu vinakuja ambavyo sijavielewa kabisa. Sasa bwana Sophie kilichomleta si alisusa, alijua atapigiwa simu. Mshikaji tangu demo asusi hajawahi mpigia simu wala nini, kwa akaja kuleta lawama, au pokee simu zangu, au nipigii, au jibu SMS zangu. Kwa hiyo sasa hivi wewe umenidharau kwa sababu ya huyu msichana mpya. Akamwambia hapana, sio sipokee simu zako, siku mbili hizi nilikuwa nina mambo mengi, kwa hiyo nikawa kama mambo yanaingiliana vile, kwa hiyo nisamee tu rafiki yangu. Akamwambia mimi wewe ni rafiki yangu wa utotoni na sitaki kukupoteza kabisa. Kisichana kikawa kinajiona kama vile malaika, eti ni ahidi kweli, ni ahidi. Akamwambia nakuahidi. Kikajishebedua pale. Sasa bwana, ukishafanikiwa uwaga watu ambao walikuwa wakupendi watakufuata tu. Kumbuka ule msichana wa Sali ambaye ampendage Beti, leo akatia maguu nyumbani kwa Beti kujifanya kama vile kaje kumsalimia, na walinzi aliwadanganya kwamba ni rafiki. Beti anashuka anamwambia wewe umefuata nini? Sema kiukali. Beti wakati huo hataki kabisa kumchezea huyu demu kwa sababu anajua sio mtu ambaye anampenda. Umefuata? Oh, nimekuja kukusalimia rafiki yangu, unajua rafiki yangu kweli kweli, nimekuja kukualika birthday yangu nyingine. Akamwambia wewe mpumbavu kweli, yaani umekuja kunialika mimi birthday yako? Sikiliza, mimi na wewe sio marafiki na sitaki kabisa tuwe marafiki. Kwa hiyo nakuomba utakaponiona hata kunisalimia usinisalimie, toka. Akamfukuza. Kisichana akiamini pale kinatoka huku kina mapepe, kibonge iko kikaondoka. Sasa kuna siku moja Danjuma alikuwa anacheza pool table na rafiki yake, huku Beti akiwa amekaa chini anawatazama. Danjuma akamwambia njoo ucheze, akamwambia mimi siwezi bwana. Wakati sasa bado anaongea, mara kielele Sophie huyo kaingia. Kumbuka Sophie alikuwa anatafuta jambo baya ambalo alikuwa analifanya Beti zamani, kwa akawa ameshalipata, kwa akawa amekuja hapa kuharibu. Ile kufika akaanza kumwambia Beti maneno haya: kwa hiyo wewe haya ndo maisha yako ya kuja kumblackmail mtoto wa kiume ili upate pesa kwa wanaume. Nimepata taarifa zako, una vitu vingi ambavyo ulikuwa unafanya nyuma. Kibaya zaidi, wewe ulikuwa unajiuza. Hilo jambo hadi Danjuma alistuka, ikabidi tu amwambie sikiliza, hebu tuache. Akamfukuza Beti pale. Beti ikabidi aondoke huku akiwaamini, wakabaki watu watatu. Kumbe sababu ya Danjuma kumfukuza ilikuwa ni kumwambia ukweli kwamba sikiliza Sophie, najua ni vitu vingapi ulikuwa unamfanyia huyu Beti. Najua wewe ndiye ambaye ulimtafutia watu wamdhalilishe afu uchukue video. Najua wewe ndo ambapo ulienda kule nyumbani kwenda kuharibu eneo lake analoishi. Na mshikaji wake pale pale Danjuma naye ndo anauliza, "He, kwa hiyo wewe kumbe ndo ulikuwa nyuma ya mambo yote?" Huwezi amini, Kisofi kiko pale akiamini kinachotokea. Ambia unafanya mambo hayo kama sio mtu mzuri, wewe una roho mbaya sana. Ndio inaoneshwa sasa kumbe huyu msichana siku moja alikuwa kule mtaani na akatafuta watu ambao wataigiza kama vile ni mashabiki lialia, then wakamfanyia jambo baya yule msichana. Ndio kumbe sababu ya wale watu kuwa wanamsumbua mara kwa mara yule msichana. Leo ndo aligundua hapa nyumbani. Danjuma alikasirika sana, akamsema sana Sophie, akamwambia sikiliza, mimi na wewe urafiki uwe hapa mwisho. Alikasirika sana. Sasa Sophie ikabidi tu afunguke, akamwambia unajua nilikuwa nafanya yote haya kwa sababu nilikuwa nakupenda. Kwa kama nimekosea naomba unisamee, lakini nilikuwa nakupenda sana. Kumbe chuki zote bwana, alikuwa anampenda mtu ambaye hajawahi kumwambia ukweli. Kwa bahati mbaya nafasi ya upendo hakuipata kabisa. Sasa Beti wakati ambapo amekuwa ameondoka, alijua kuwa alifukuzwa kwa sababu Danjuma hakupenda kile ambacho aliongea yule msichana Sophie. Kwa hiyo akaingia ndani akachukua vitu vyake akaondoka.
Sasa Danjuma baada ya kumaliza maelezo pale akaenda chumbani kwa Beti kwenda kumtazama, lakini alipofika chumbani mfanyakazi anamwambia, ah, mbona ameshaondoka Beti muda mrefu sana. Danjuma huwezi kuamini, hajaamini kile ambacho amekikuta kule. Yeye hakumfukuza Beti kwa neno ambalo Sophie alilisema, alimfukuza Beti ili asijue kwamba Sophie alikuwa nyuma ya yale mambo yote. Sasa Beti wakati upo njiani kwenye gari anamuwaza tu mshikaji, amini kama mwisho wao ndo umekuwa hivi, amini kama amemkosa mshikaji, wakati dalili zote zilikuwa zinaonesha kuwa wanaenda kuwa wapenzi. Lakini huwezi amini, Sophie ameharibu kila kitu, kwa akawa na mawazo tu kwenye gari. Beti alipofika nyumbani bado akawa anaendelea kulia, rafiki yake akawa anambembeleza tu, anamwambia usijali, atakuja tu, kama ajaja sio riski yako. Akawa anambembeleza Beti, anadondosha tu chozi, amemkosa star ambaye alikuwa ashaonesha dalili za kumpenda. Sasa Danjuma baadaye akawa amekaa na rafiki yake anaongea, anamwambia unajua mimi yule msichana nampenda, nampenda sana. Rafiki yake akamwambia kama unampenda mwambie na maisha mengine yaendelee, au hautaki kwa sababu tu ya yale masuala ambayo Sophie aliongea kwamba alikuwa anajiuza. Akamwambia hapana, kichwa changu tu sasa hivi hakifanyi kazi, hata sijui, yani siwezi kuwaza chochote, kwa hata sielewi shida ni nini. Kwa mwisho wa siku mshikaji naye akawa anampenda msichana, lakini haelewi nini cha kufanya. Sometimes anataka kumpigia simu lakini anaghairi, kama vile naye anajishtukia hivi. Wiki ikapita, Beti akawa tayari ameshaanza kusahau. Siku moja amekaa na rafiki yake, akawa anamwambia nimeshaanza kumsahau Danjuma, imeshapita wiki sasa, nahisi anaendelea na maisha yake na mimi niendelee tu na maisha yangu, kwa kila kitu kiko sawa. Rafiki yake akawa anamwambia kweli rafiki yangu uko sawa? Anambia mimi niko sawa na kila kitu kitakuwa sawa tu. Huwezi amini bwana, nguvu ya mapenzi ni kubwa sana. Christon Danjuma alishindwa kuvumilia, akatia maguu nyumbani kwa Beti. Ile nafika, Beti anafungua mlango uso kwa uso na Danjuma. Mtoto wa kike akawa ameliachia tu pale jicho linadembua dembua hivi. Danjuma kuongea maneno mengi, akamwambia naweza kuingia ndani. Pale pale Beti akawa anamwangalia kimapodi, then akaingia ndani, mchizi naye akamfuata ndani. Baada ya kufika ndani, Danjuma akamwambia nilikumisi Beti. Beti akasema imepita wiki sasa, unaniambiaje umenimisi? Danjuma akamwambia nilisafiri kama wiki sasa ili niende tu nikasafishe kichwa changu, kilikuwa na mambo mengi sana na nilikuwa sijui nini natakiwa kufanya. Akamwambia sasa ndo kusafiri, usinipigie simu, usinitumie SMS. Danjuma akamwambia ilibidi nihitaji kupata muda ili nitafakari kuhusiana na hivi vitu, niamue jambo ambalo liko sahihi. Beti akamwambia Danjuma, nataka kukuambia yale ambayo maneno alosema Sophie kuhusu mimi kujiuza. Mshikaji akamwambia sikiliza, mimi sitaki kusikia neno lolote kuhusiana na maisha yako ya nyuma, mimi nataka tu tuongee maneno yetu. Beti akamwambia hapana, lazima nikuhadisie. Ndo akamwambia zamani nilikuwa nataka kwenda kuwa modo baada ya maisha kunipiga sana, lakini sasa nikatuma picha pamoja na mambo yangu mengine kama vitambulisho. Kumbe hilo eneo ambalo nilikuwa nimepeleka vitu vangu ilikuwa ni eneo ambalo wanauza watu. Kwa hiyo sikuenda kufuata tena picha zangu na vikorokoro vangu vingine. Kwa hiyo baada ya hapo watu wengine wakawa wamechukulia kama mimi nilikuwa nataka niende nikafanya hiyo biashara, lakini sijawahi kufanya hiyo biashara. Danjuma ndo anaelewa, he, kumbe ndivyo ilivyokuwa. Kwa akamwambia pole sana kwa uloyapitia. Then akamwambia sasa mbona siku ile uliondoka bila kuniaga, na hata mfanyakazi wangu alipokuambia kaa haujakaa, na hata tulivyokuwa tunakupigia simu haukupokea, kwa nini? Beti akamwambia wewe uliniambia niondoke, kwa hiyo ilibidi tu niondoke, nikajua hutaki kuniona. Pale pale Danjuma akamwambia sikiliza, mimi sikukwambia wewe uondoke, nilikwambia utoke pale kwa sababu nilikuwa nataka kumwambia Sophie, kwa sababu ndo alikuwa anafanya mambo yote ambayo wewe ulikuwa unapitia. Ndio Beti hii, kwa mambo yote alikuwa anafanya Sophie kwa sababu gani? Akamwambia kwa sababu alikuwa anasema ananipenda. Oh, na wewe vipi, unampenda kweli? Ah, Danjuma akamwambia hapana, nipo na wewe hapa, unaniambiaje kuhusiana na yeye? Mimi nakupenda wewe, nakutaka wewe. Beti kikawa kinaonaona aibu tu pale, anamwangalia mchizi. Akamwambia vipi kuhusu wazazi wako, watakubaliana na hili? Danjuma akamwambia wazazi wangu ni watu wazuri sana, hawana shida, mimi nataka nikuoe. Vipi, unasemaje? Sasa wewe ushaulizwa hivyo na zali limekudondokea, unadhani Beti atajibu nini? Wewe mwenyewe unajua nini Beti atakijibu. Mwisho wa siku akaoana na maisha yalikuwa mazuri sana. Hii movie yetu inatufundisha kuwa usikate tamaa kwa wakati mgumu ambao unapitia. Hauwezi kujua kesho yako. No one knows tomorrow. Kesho ni fumbo sana. Muombe Mwenyezi Mungu wako akunyoshee siku zako, na mwisho wa siku Mungu atakupa kile unachostahili. Mungu waga anampa mja wake kile anachostahili na sio anachokitaka. Kwa hiyo kila unachokipitia jaribu kumwomba Mwenyezi Mungu wako. Na huu ndio unakuwa mwisho wa movie yetu nzuri sana. Mwisho wa movie hii ndio mwanzo wa movie nyingine. Tunawapenda sana na tunashukuru kwa support yenu. We love you.
Mi naitwa Chapa, ni yule yule mkali wako Mr. Chapa Lapa Chapa Ilale. Usisahau kunifollow kwenye peji yangu ya Instagram, andika chapa_masterplan. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube, andika Chapa acha nafasi Media. Lakini pia kwenye Instagram na TikTok andika chapa media_tz. Vitu vizuri vinaendelea kuja, endelea kutembelea peji zetu. Asanteni.